Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo asubuhi hii na majira haya, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uweza. Naamini na ni matumaini yangu umeamka salama, ni mzima wa afya siku ya leo. Bwana amekupa neema ya kuiona siku hii, siku nzuri kabisa. Basi popote ulipo nakukaribisha kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Kama ilivyo, Bwana ametupa neema na kibali siku ya leo tena. Tuko wote, mimi ambaye nimekuletea neno la uzima na wewe ambaye upo kwa ajili ya kusikia neno hili la uzima. Siku ya leo utakuwa nami mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua BM, nitakuongoza katika neno na maombi, na siku yako itakuwa ni faida katika jina la Yesu Kristo. Basi nikukaribishe tena, endelea kuconnect kwenye kipindi hiki hata tutakapofika mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Basi tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako na fadhili zako njema. Asante kwa kibali chako. Asante kwa afya na uzima. Asante Bwana kwa uponyaji, kwa baraka ambazo umeachilia kwenye maisha yetu sote, mimi ambaye ni mzungumzaji na wale ambao ni watazamaji na wanaosikia. Bwana Yesu, ninakubariki, ninakutukuza, ninasema asante kwa ajili ya majira haya. Endelea kusema nasi kupitia neno lako, endelea kuzungumza nasi kupitia neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha tena kwa mara nyingine, ni kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu kwa upana na kwa ukubwa, neno ambalo litatusaidia kutuimarisha, neno ambalo litatusaidia kutujenga, neno ambalo litatusaidia kuendelea kustawi na kuimarika katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu, katika maisha yetu ya kuendelea kumtafuta Mungu na kuendelea kumjua Mungu, wakati huo tukiendelea kufanya kazi ambazo Mungu ametubariki kuzifanya za mikono, kazi za kutumia ufahamu, familia zetu kuongoza na kila kitu ambacho tunakifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Siku ya leo nataka nizungumze na wewe mpendwa mtazamaji somo hili ambalo Bwana ameliweka moyoni mwangu. Nataka nizungumzie kichwa cha somo kinachosema namna ya kuendelea kuvaa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kuendelea kuvaa nguvu. Nguvu ni kitu ambacho unatakiwa ujue namna ya kuendelea kuvaa, kwa sababu nguvu ipo kwa ajili ya kukulinda wewe. Nguvu ipo kwa ajili ya kukuhifadhi wewe. Nguvu ipo kwa ajili ya kukutofautisha wewe na watu wengine. Tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni kiwango cha nguvu ambazo anazo katika maisha yake, kwanza ya ulimwengu wake wa roho, lakini mbili, maisha yake katika ufahamu wa mambo. Hiyo ni nguvu ambayo inakufanya unakuwa tofauti na jirani yako, tofauti na rafiki yako, tofauti na mwingine yoyote. Kwa kuna namna ambayo lazima uijue ili uendelee kuvaa nguvu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma kwenye maandiko unakuja kuona kuwa Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, anawaambia msiondoke Yerusalemu, bali mbaki hapa mkingoja ile ahadi, mkisubiri ile ahadi ambayo Baba ameiahidi. Nimemuomba Baba kwa ajili yenu, amesema atawapa ile ahadi ambayo ni Roho Mtakatifu. Nao maandiko anasema wanafunzi wa Yesu wakiwa katika Yerusalemu katika kile chumba cha juu, wakiwa wanaomba, wanamngoja Bwana, ahadi ya Baba ambayo ameiahidi kwenye maisha yao. Maandiko yanasema ikatimia siku ya 50, maana yake siku ya Pentekoste. Wakiwa pale pale ile siku ya 50, Biblia inasema wakiwa wamengoja, wakiwa wametulia, ghafla, oh my God, ghafla kukawa na uvumi kama uvumi wa upepo. Ule uvumi wa upepo ulipoendelea sana, maandiko yanasema ndimi za moto zikawajilia juu yao, zikawakalia, na kila mmoja akanena kwa lugha. Now, ile hali ya kunena kwa lugha ambayo walikuwa wanaongea, maandiko yanasema ni lugha ambazo zilikuwa ni za duniani. Waliwasikia watu kwa lugha zao wakinena. Now, kile kilichosababisha wakaweza kunena ilikuwa ni nguvu ambayo imekuja juu yao, nguvu ambayo imewavaa, nguvu ambayo imewachukua kufanya zaidi ya kawaida, kufanya vile vitu ambavyo hawakuwahi kuviwaza wala kuvifikiri wala kutarajia kuwa vinawezekana. Glory to Jesus. Asubuhi ya leo nataka ujue na uelewe ya kuwa kuna namna ambayo unatakiwa uijue ili kusaidie kufikiria na kufanya mambo ambayo akili ya mwanadamu haiwezi. Nguvu itakayokuchukua katika uwezo ufikie kiwango cha kushindana na hofu na mashaka, ufikie kiwango cha kuvuka mipaka, ufikie kiwango cha kupenya mahali ambapo hapapenyeki. Iko nguvu ambayo ina uwezo wa kukusaidia, na nguvu hii lazima ujue namna ya kuendelea kuichuchumalia ili uivae. Glory to Jesus. Now, leo tutasoma kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 40 mstari kuanzia wa 28 hadi wa 31. Nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti. Maandiko yanasema, je, wewe hukujua? Swali, je, hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Oh my God. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye ni Mungu wa milele, ni Mungu muumba wa vyote, anasema hazimii, hachoki, wala akili zake hazichunguziki. Na mstari wa 29 anasema huwapa nguvu wazimiao, huwapa nguvu wanaozimia, wanaokata tamaa, Mungu huwapa nguvu. Wanaochoka, Mungu ana uwezo wa kukupa nguvu ambaye wewe unasema haiwezekani. Mungu ana uwezo wa kukupa nguvu. Alafu anasema hakupi nguvu tu wewe ambaye unazimia. Anaandika anasema huwaongezea nguvu ama humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Kumbe unaweza ukawa hauna uwezo wa kufanya jambo fulani ama wa kuwa kitu fulani ama wa kuwa mazingira fulani, lakini kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kukupa nguvu, akakuongezea nguvu ambayo itakusaidia wewe kuwa kitu fulani, ambayo itakuinua wewe, ambayo itakuimarisha, ambayo itakushikilia katika wakati wa kuchoka. Nguvu hiyo itakuwa ni msaada wakati ambapo umepungukiwa. Nguvu hiyo itakuwa ni msaada wakati ambapo majaribu yamekuja upande wako. Nguvu hiyo itakuwa ni msaada wakati ambapo unapitia hali ya changamoto ya jambo fulani. Hiyo nguvu Mungu atakupa ikusaidie kuwa imara, ikusaidie kuvuka, ikusaidie kupenya, ikusaidie kushinda kila aina ya changamoto ambazo adui anazileta kwenye maisha yako. Glory to Jesus. Now, Anaandika, anasema hata vijana watazimia na kuchoka. Kumbe kuna wakati hata kijana anazimia na kuchoka, wakati ambapo kila alichokikusudia hakiwezekani. Amesoma, ana elimu, ni graduate mzuri tu, ana vyeti vyake, vyeti vyake ni vizuri, lakini pia amepata uzoefu, amejaribu kwa kila namna ya akili, kila namna ya msaada, kila namna ya connections, hakuna kilichofanikiwa. Anafika wakati anazimia, anafika wakati anachoka. Mungu analo jibu katika wewe ambaye umefika sehemu umechoka, umefika sehemu umezimia, kwa sababu ulienenda kwa nguvu zako, ulienenda kwa connections, ulienenda kwa namna ambayo unaijua, ambayo sio mbaya kufanya hivyo, lakini unapoona umechoka, kuna jibu katikati ya kuchoka. Sikiliza kwa makini. Anaandika, anasema, na wanaume vijana wataanguka. Wanaume vijana wataanguka. Oh, glory to Jesus. Lakini sikiliza kitu cha ajabu anachokiandika mstari wa 31. Anasema, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Oh, hallelujah. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Mpendwa mtazamaji, nazungumzia kitu kinachoitwa namna ya kuendelea kuvaa nguvu. Hii ndio namna sasa. Anasema ili uweze kuendelea kuvaa nguvu itakayokusaidia usichoke, itakayokusaidia usizimie, itakayokusaidia usikate tamaa. Nguvu hiyo inapatikana pale ambapo unaamua kutoka ndani ya moyo, unaamua kutoka katika maisha yako kwa imani, kwa akili na ufahamu, kumngoja Bwana bila kuchoka, kumngoja Bwana bila kukata tamaa, kumngoja Bwana bila kuumia, kumngoja Bwana bila kujuta. Somebody say amen. Hallelujah. Bwana anasema atakuvika nguvu mpya. Maanake kumbe unaweza ukawa na nguvu, ile nguvu ulionayo haiwezi kukuvusha katika ile changamoto ama yale mapito unayoyapitia. Kwa hiyo unahitaji nguvu mpya itakayokusaidia, itakayokuwezesha wewe kushinda ama kuvuka ama kupenya katika hiyo. Kwa hiyo nguvu zinatofautiana, kiwango cha nguvu kinatofautiana kutokana na aina ya changamoto na jaribu. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kumngoja Bwana na kumsubiri Bwana ili akuvike nguvu itakayokuinua, itakayokusaidia kuvuka na kupenya katika lile jaribu. Now, maandiko yanaposema kumngoja Bwana, ina maana gani kumngoja Bwana? Kumngoja Bwana maana yake ni kufikia kiwango wewe ambaye sasa ni Mkristo, wewe ambaye sasa ni mwana wa Mungu, wewe ambaye umeamua kuamini Mungu, ni ile hali ya wewe kuendelea kuamini ya kuwa inawezekana, kuendelea kuamini na kuyaishi yale matendo ya imani bila kuchoka, kuyaishi yale matendo ya imani bila kukata tamaa. Kwa mfano, umesoma andiko, imesema maandiko yanasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Manake hata hili linawezekana katika yeye anipaye nguvu, inawezekana. Kwa hiyo ukilijua hili ya kuwa yote yanawezekana kwake yeye Mungu ambaye anakutia nguvu, manake hautakiwi kuchoka, hautakiwi kukata tamaa. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuongea na Mungu, ni kuendelea kumkumbusha Mungu, ni kuendelea kumwambia Mungu. Anasema nikumbushe, nikumbushe mambo yako, nikumbushe, nikumbushe. Mungu anataka ajihakikishie kuwa wewe unachokifanya unaamini na kujua ana uwezo wa kukifanya kwenye maisha yako. Once anapoona ya kuwa amepima uvumilivu wako, amepima ile imani yako, amehakikisha ya kuwa wewe kweli unamwamini, wewe kweli ni mvumilivu, Mungu anachokifanya anakupa nguvu.
Sasa ya kuvuka kile kilichokuwa kizuizi. Anachokifanya Mungu sio kwamba Mungu anakupa kazi, sio kwamba Mungu anakupa biashara. Mungu anakupa nguvu ya kusustain atakacho ambacho wewe sasa unakihitaji kwenye maisha yako, kwa sababu akikupa kile kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako bila kujawa na nguvu ya kukishikilia, maanake kina uwezo wa kuja kwenye maisha yako, ni kweli, lakini kwa sababu hauna nguvu ambayo inakufanya ushikilie, inakufanya upambanie, basi wewe utashindwa kustahimili kwa sababu huna nguvu ya kupambana na changamoto zinazokuja na hiyo biashara, changamoto zinazokuja na hiyo ndoa, changamoto zinazokuja na hiyo kazi, changamoto zinazokuja na hiyo huduma. Ndiyo maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu, msiende tu kuhubiri Injili kwa sababu mlikuwa na mimi, msiende tu kutoa pepo kwa sababu mlikuwa, bakini kwanza mpaka mmevikwa nguvu. Manake mmepewa maarifa, mmepewa ujuzi, mmepewa amani ya Kristo, mmepewa kile kilichokuwa kinatakikana ili kupambana na ulimwengu unaofesi na changamoto ambazo unaziface kwenye maisha yako. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoingia katika ulimwengu wa huduma, manake kuna changamoto za huduma ambazo utakutana nazo, na ili uweze kuzishinda lazima uwe una nguvu ya ziada zaidi ya kuhubiri, zaidi ya kwenda kanisani, ndipo utakapoweza kupambana na hizo changamoto. Vile vile katika ulimwengu wa biashara kuna changamoto, kuna majaribu. Ili uweze kushinda lazima uwe na nguvu itakayokufanya uweze kujua hila na mbinu za adui, uweze kujua mikakati na changamoto za ile biashara, ili ile nguvu ikusaidie kuimarika, ikusaidie kuwa jasiri. Glory to Jesus. Katika eneo lolote ndivyo ilivyo. Anaandika, anasema kitu cha tofauti. Anasema hata kuvika nguvu mpya tu. Anasema wewe ambaye umemngoja Bwana, baada ya kuvaa nguvu mpya, anasema utapanda juu kwa mbawa kama tai. Maana yake utakuwa na uwezo wa kuvuka mipaka, utakuwa na uwezo wa kupaa. Wakati wa kutembea wewe utapaa. Glory to Jesus. Alafu anasema watapiga mbio, utapiga mbio wala hautachoka, utakwenda kwa miguu wala hautazimia. Glory to Jesus. Utapiga mbio wala hautachoka, utakwenda kwa miguu wala hautazimia. Kwa nini hautazimia? Kwa sababu unayo nguvu kwenye maisha yako, kwa sababu umevikwa uweza kwenye maisha yako, kwa sababu umevikwa ile neema ambayo inakusaidia, ambayo inakuimarisha, ambayo inakutofautisha na mazingira, inakutofautisha na changamoto na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, nataka uelewe jambo moja, nataka ujue jambo moja. Mungu anazo nguvu, bado anazo nguvu, nguvu za kukusaidia wewe, nguvu za kukupa wewe, anazo Mungu. Lakini kwa sababu haujajua namna ya kukaa na kumngoja yeye, hawezi kuachilia nguvu, kwa sababu akiachilia nguvu wakati bado hajakuhakikisha, bado hajakupima, itakuwa ile nguvu haina maana kwenye maisha yako. Glory to Jesus. Kwa Mungu anakutaka ukae, oh my God, umngoje, umsubiri bila kuchoka, bila kukata tamaa. Mpendwa mtazamaji, nataka niombe na wewe ambaye umekuwa mahali hapa ukisikiliza ujumbe huu, ambaye umekuwa ukinifuatilia katika mafundisho haya. Yamkini umekata tamaa mahali, yamkini umechoka mahali, yamkini umefika sehemu umeona haiwezekani. Bwana amenipa neno nikwambie siku ya leo. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye kwa namna tofauti tofauti amekata tamaa, amechoka, akazimia moyo, akaona haiwezekani tena. Baba, wewe ambaye una nguvu za kumfanya ambaye amezimia akainuka tena. Wewe ambaye una nguvu za kumfanya aliyechoka akaendelea na mwendo bila kuchoka. Nami ninaachilia Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, wavuvie watu hawa. Malaika wa Bwana, malaika wa nguvu, wavuvie kila mmoja mahali alipo katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, achia maisha yao, achia fahamu zao, achia mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria wewe ambaye umekuwa ukisikiliza ujumbe huu na ambaye utaendelea kusikia ujumbe huu, pokea nguvu ya kuinuka, nguvu ya kustawi, nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kupiga hatua kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami katika kipindi hiki, Nabii wa Mungu Joshua BM. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984. Na kwenye mitandao ya kijamii na kushauri na ninakusii ni follow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, ni follow. Niko pale na kwa kila mara naachilia ujumbe ambao utakusaidia na kukuimarisha. Mungu akubariki sana, Mungu akuhifadhi. Shalom, shalom. Barikiwe sana mtu wa Mungu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.